Kwa nakuta akili ikitekwa, unajikuta unafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Akili inapokuwa imetekwa, imekamatwa, unafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Unafanya mambo ambayo yako chini ya kiwango. Hata wewe mwenyewe unajishangaa. Maisha ambayo unayaishi ni maisha ambayo kwa kweli ni ya kubahatisha bahatisha. Ishara ya kwamba akili zimetekwa. Unaona? Unaishi kinyume kabisa na Mungu alivyokusudia. Sasa inawezekana sema mchungaji, mimi ni mwathirika. Ninavyojicheki, ninavyojiangalia, akili yangu haiko sawa sawa. Kwa sababu gani? Kama akili yako haijakaa sawa sawa, hata mambo ya imani yanakuwa magumu kwako kabisa. Akili ndio inayofungulia mambo yote sasa kuianza safari ya maisha ya ushindi.